Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha KMT kwa maslahi ya taifa. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Tuko hapa Dodoma kwenye viwanja vya Bunge nikiwaletea kipindi maalum cha maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na hii miswada ya sheria ya uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mswada wa kurekebisha vyama vya siasa kabla haijawa sheria, ambako kamati ya Bunge ya Sheria na Katiba imewakaribisha wadau mbalimbali kuja kutoa maoni yao ya mwisho kabisa, wanataka marekebisho gani kabla sheria haijatungwa. Karibuni na twende ndani ya ukumbi wa Msekwa tukasikilize baadhi ya hayo maoni.
Waheshimiwa wabunge wengine ambao tupo kwenye ukumbi huu, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, washiriki wote, wadau, taasisi zote za umma ambao mpo hapa na taasisi zisizo za umma ambao mmeshiriki kikao hiki. Tumetoa fursa sawa kwa kila mdau. Vyama vya siasa tumewapa dakika 20 20. Taasisi za dini tumewapa dakika 30 30. Tumetoa fursa sawa kwa asasi au azaki, taasisi binafsi na taasisi zisizo binafsi kuwasilisha kwa dakika 10, na kwa mchangiaji mmoja mmoja tumetoa dakika 5 5. Na hii tumeifanya kwa siku zote nne, kwa maana tatu zilizotangulia na leo ni siku ya nne. Tumefuata huo utaratibu. Tunavyo vyama vya siasa ambavyo vimeendelea kushiriki mjadala huu. Mpaka sasa zaidi ya vyama 10 vimeendelea kutoa maoni yao kwenye kamati hii ya Utawala, Katiba na Sheria. Na tunavyo vyama ambavyo vimeshiriki tangu siku ya kwanza mpaka leo wakitafuta nafasi ya kuchangia. Vipo vyama vya siasa ambavyo vilipata nafasi siku ya kwanza, vipo vilivyokosa siku ya kwanza, vipo vyama vya siasa vilivyopata siku ya pili, vipo vilivyokosa kuchangia siku ya pili, vipo vyama vya siasa vilivyopata siku ya tatu, vipo vilivyokosa siku ya tatu. Leo tumeweka kamati utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba vyama vyote vilivyobaki vinapata nafasi ya kuchangia. Kamati hii haina chama cha kipekee, vyama vyote vimepata fursa sawa. Nimepata taarifa ya malalamiko yanayoendelea kwenye mitandao kwamba kuna chama cha siasa kimenyimwa nafasi ya kuchangia kwenye mijadala ya leo. Naomba niwafahamishe umma wa Watanzania kwamba hakuna chama chochote cha siasa ambacho kimekuja mbele ya kamati ambacho hakijapata nafasi ya kuchangia. Vyama vyote vimepangiwa muda wa kuchangia na vyote vitachangia. Asante sana, naomba tuendelee na majukumu yaliyo mbele yetu.
Wapenzi watazamaji, leo katika siku ya mwisho kupokea maoni, taifa la Tanzania na wapenda demokrasia wote wamefarijika sana baada ya kuona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetia timu hapa bungeni Dodoma, na katibu wake mkuu Bwana JJ Mnyika amewasilisha maoni ya Chadema. Labda kwa kuanzia, Mheshimiwa JJ Mnyika, vile vikao vya mwanzo mwanzo kama mlisusasusa kidogo, kipi kimeleta mabadiliko sasa this time mmetoka mmeshiriki na umeleta maoni kwenye kamati ya Bunge?
Vikao vya mwanzoni hatukususa, walitangulia ofisi yetu ya kanda ya kati kupitia kwa katibu mkuu wa kanda Masonga, tarehe 6 alikuwepo, alitoa maoni.
Okay.
Bavicha walikuwepo, ilikuwa watoe maoni, wakanyimwa nafasi tarehe 6, tarehe 7, tarehe 9 wakaja Bawacha wakatoa maoni, Bavicha nao wakatoa maoni. Zote zilikuwa ni taasisi za chama. Tulipanga tu kwamba chama kije kuhitimisha baada ya maoni ya ngazi mbalimbali, chama kije kuhitimisha kutoa maoni ya ujumla ya kwamba miswada ile iondolewe kwa sababu ina mapungufu makubwa sana, badala yake kutangulizwe kwanza miswada mitatu.
Mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 77 katika maeneo yanayohusu uchaguzi, kuwezesha uchaguzi huru na haki, utangulie kuingia bungeni. Upelekwe vile vile bungeni mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba utakaoweka ratiba na vyombo, lakini upelekwe vile bungeni mswada ambao utafanya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu ndio unatangulia kabla hata ya ubunge wa urais na udiwani wa 2025. Uchaguzi wa mitaa uweze badala ya kusimamiwa na kanuni za waziri utungiwe sheria yake, na badala ya kusimamiwa na TAMISEMI usimamiwe na tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hii tumekuja kutoa hitimisho la ujumla, na miswada hii mingine yote mitatu, mswada wa tume ya uchaguzi, mswada wa sheria ya vyama, mswada wa vyama wenyewe na gharama za uchaguzi iletwe baadaye, baada ya kwanza kushughulikia matatizo ya kiuchaguzi kikatiba kupitia marekebisho ya katiba ya mwaka 77.
Jamani wapenzi watazamaji, kwa vile kipindi hiki ni Vox Pop ya maoni ya watu, na mimi nawathibitishia haya maoni ya Mheshimiwa JJ Mnyika kuomba miswada iondolewe, tulete mabadiliko kwanza madogo ya katiba, katiba ibadilishwe kwanza, alafu ndo tuje tubadilishe sheria. Naamini kabisa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama msikivu, atasikia hizi sauti za watu. Vox Populi Vox Dei. Turudi kwenye lile la kwangu sasa la binafsi ambao nililisema.
Ndio. Ndio.
Kwanza katika wale wabunge ukiondoa wale 19, yule mmoja ambaye amechaguliwa kwa jimbo kule Nkasi, je, mnamtambua? Lakini sasa kwamba jamani, huyu ni mbunge wetu, ama msimamo ule ule wa mwanzo kwamba hatutambui bunge, hatutambui ushindi, hatutambui washindi?
Tunamtambua kwa sababu hapo katikati tulifanya mazungumzo, kuna baadhi ya mambo tukapata matokeo ya mikutano ya hadhara, tukapata matokeo ya wakimbizi wa kisiasa kuhakikishiwa usalama, tukapata matokeo ya kuhusiana na baadhi ya kesi kufutwa, pamoja na kuwa bado kuna kesi watu wetu wako gerezani Njombe na wako gerezani Dar es Salaam vile vile tunavyozungumza. Lakini yalipopatikana matokeo madogo kwenye mazungumzo ya maridhiano, tukabadili kidogo msimamo kwa upande wa mbunge yule wa kuchaguliwa, na yeye kabla hata chama akijabadili msimamo, na ili ongezea chama kubadili msimamo wake, aliandika barua kukiomba radhi chama kutokana na msimamo wake aliochukua baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 ambao chama hakikuutambua. Kwa huyu mbunge mmoja tunamtambua, lakini wale wabunge 19 ambao sisi kwetu sio wabunge, sio wanachama wetu ambao tulishafukuza wanachama kwa sababu kesi yao ni tofauti. Tofauti na huyu alikiuka uamuzi wa chama wa kutotambua matokeo. Hawa walishiriki kugushi, hawakuteuliwa na chama, lakini wakashiriki katika uteuzi haramu na wakaenda kuapa katika kiapo haramu na wakawa bungeni kiharamu na chama kikawafukuza wanachama. Kwa hiyo kwa kuwa chama kimewafukuza wanachama na hawajarudishiwa wanachama wao, chama hakiwatambui, na tayari tumeshamwandikia barua spika baada ya uamuzi wa karibuni wa mahakama, na kipindi chenu mumtafute spika. Tulishamwandikia barua spika tukamueleza mahakama imekushamua, hakuna tena kesi mahakamani, na mahakama haijapinga uamuzi wa kamati kuu wa kuwavua wanachama. Kwa hiyo uamuzi wa kamati kuu wa kuwavua wanachama uliofanywa tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2020 ni uamuzi halali kwa mujibu wa sheria, na tumemtaka spika wa bunge atekeleza uamuzi huo kwa kuwaondoa bungeni. Lakini mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, spika hajatoa kauli yoyote kutekeleza uamuzi wa chama na wala hajaijibu hiyo barua ya chama. Kwa hiyo niwashauri tu wanahabari, mumtafute spika, kwa sababu mko eneo la bunge hili, mumtafute spika. Spika atoe kauli juu ya barua iliyoandikwa na katibu mkuu wa Chadema. Na leo ningekuwa na muda, naondoka tu mapema. Ningekuwa na muda leo ningekwenda ofisi ya spika kuwauliza ana kwa ana kwa nini mpaka sasa spika hajajibu barua yetu. Kwa hiyo kwa sababu wanahabari mpo na mtaendelea kuwepo, mumtafute spika atoe majibu.
Watazamaji, taarifa hii ya katibu mkuu wa Chadema Bwana JJ Mnyika kwamba kumbe Chadema sasa inamtambua rasmi angalau yule mbunge mmoja Aida Khenani. Kwa hiyo ina maana kwamba ndani ya bunge letu pia ni bunge la kaupinzani kiduchu tu mnamtumia, lakini pia kwenye kupush sasa hoja zenu, kwa sababu yeye mmeshamtambua, ili sauti ya Chadema isikike ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano.
Tunamtumia na naamini mtaona kwenye miswada hii kama serikali itaamua kuchukua hatua ya kulazimisha miswada kuendelea, pamoja na kuwa ni miswada mibovu, mapambano yataendelea ndani ya bunge na mapambano yataendelea nje ya bunge vile vile.
Asante sana.
Kwa hatutapambana bungeni peke yake.
Asante sana.
Sababu sauti ya mtu mmoja dhidi ya bunge la wabunge wengi wa chama kimoja sio sauti ya kutosha. Kwa na natarajia vile vile, na hii ni rai yangu kwa bunge, uongozi mzima wa bunge, Aida atakapokuwa akizungumza wakati wowote, wasimchukulie kama mbunge binafsi wa Nkasi, wamchukulie kama mbunge wa taifa, wamchukulie kama mwakilishi wa chama kizima cha Chadema ndani ya bunge. Kwa sauti yake isibebwe kama sauti ya mtu mmoja, ibebwe kama sauti ya wanachadema na sauti ya watu.
Hii utaratibu huu aliosema JJ Mnyika unatumiwa kwenye bunge la Uingereza, wanaita the voice of minority, inapewa umuhimu sana. Ina maana kwamba kwa vile bunge letu halina kambi ya upinzani rasmi bungeni, kwa sababu akidi ya wabunge wa kuunda kambi ya upinzani haikutimia, ina maana sasa kibunge la kiupinzani, Aida Khenani ndio mbunge waziri mkuu kivuli, ndio waziri wa wizara zote, ndio mwakilishi wa kambi ya upinzani hata kama ni the minority. Tukija kwenye wale 19 kidogo tu, tusiende sana ndani. Kugushi ni kosa la jinai. Baada ya Chadema kujua kwamba kumetokea jinai ya kugushi, likitokea kosa la jinai, mnaripoti kwenye tume ya uchaguzi au mnatakiwa mripoti polisi? Kwa nini mkuripoti jinai hiyo polisi mpaka sasa tunapozungumza?
Tulifanya mambo mawili. La kwanza, kwa sababu sisi hatujapeleka barua wala hatukusaini fomu, kwa sababu kila mmoja anatakiwa ajaze fomu ya peke yake, na fomu ina sehemu ya katibu mkuu, ina sehemu ya hakimu. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu, bila hata kuwa na fomu, bila hata kuwa na barua, kwa upande wetu tuna ushahidi kwamba wamegushi, kwa sababu sisi hatukupeleka barua. Kwa sisi tukasema hatuwezi kukaa na watu wanaofanya hizo jinai, wanaogushi, tumewafukuza wanachama. Kwa kwetu tumewashaondoa. La pili sasa, juu ya vyombo vya kisheria kuchukua hatua zake, katibu mkuu sasa, ili niweze kuchukua hizo hatua nyingine za ziada za vyombo vya kijinai, vyombo hivyo vinataka upeleke ushahidi wa kimaandishi. Nilimwandikia barua mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutaka atupatie, kwa sababu wao wanasema kuna barua imepelekwa, wanasema kuna fomu zimepelekwa. Tumetaka watupatie nakala ya hiyo barua na nakala ya hizo fomu ili sasa tupeleke kwamba hizi zimegushiwa.
Gushi.
Lakini toka mwaka 2020 mwezi Novemba niwaandikie barua Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tumeikumbusha consistent itupe nakala ya barua hiyo. Hizo barua na fomu zimefanywa kuwa siri ya serikali. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Jinai hiyo ya kugushi haikuhusisha tu wao binafsi, imehusisha mfumo wa serikali, mfumo ambao utakwenda kuwalinda na unaendelea kuwalinda. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, polisi wasingeweza kufanya chochote wakati fomu ambayo ndio ushahidi wa kugushi, barua ambayo ndio ushahidi wa kugushi, tume imegoma kuzitoa, wakati hiyo barua wanasema ni ya Chadema. Sasa barua ya Chadema wanatunyima sisi wenyewe Chadema. Hii inapaswa ikupe ushahidi wa wazi kwamba kulikuwa na ushirikiano wa kugushi baina ya tume, ofisi ya spika, hao 19 na serikali. Ndio maana hili jambo limefanywa kuwa siri.
Labda kisheria tu, hamuhisi kwamba kama mngeripoti polisi kwamba mmegushiwa dokumenti zenu, uchunguzi wa polisi ndio ungeziomba zile barua kama mamlaka ya uchunguzi, alafu mngeletewa nyinyi mkaziona? Hamuoni kama zingewasaidia zaidi hata kuwatendea haki?
Tuna uzoefu wa mashauri ambayo dola ikihusika, polisi hawafanyi chochote. Lissu alipigwa risasi, tulikwenda kufungua majalada. Nini kimeendelea mpaka sasa? Hakuna cha maana. Kwa kwanza tushughulike na wale walioitengeneza hiyo jinai. Jinai imetengenezwa na spika, imetengenezwa na tume, imetengenezwa na serikali. Kama wangetaka kujivua hiyo jinai, wangetoa hadharani fomu, wangetoa hadharani barua, sisi tungechukua tungepeleka polisi. Lakini kitendo cha wao kujivika hiyo jinai na kuilinda hiyo jinai kinafanya kwamba hata sisi kupeleka shauri polisi, ufungue jalada tu, ufungue RB bila ushahidi wa barua, polisi hawezi kufanya chochote na atakwambia tu upelelezi unaendelea. Kwa hiyo sisi tukaamua tumue ruti ya haraka, jambo ambalo tuna mamlaka nalo, kuwafukuza wanachama, na hilo tumeshamaliza kama chama.
Katiba ya Chadema ina taratibu za kufukuza wanachama, yaani ziko taratibu za kuzingatiwa, ziko kuandika mashtaka, kuwapa siku 14 za kujieleza, kuitisha kamati ya mamlaka ya nidhamu na kuwaita kuwasikiliza.
Ndio.
Kulikuwa kuna uharaka gani mkaikiuka katiba yenu
Katiba haijakiukwa. Katiba hiyo hiyo imeweka njia mbili za kushughulikia mashauri, njia ya kawaida na njia ya dharura. Kwa kuwa jambo limetokea kwa dharura, wameapa kwa dharura, kuna taharuki nchi nzima, tukaichukua katiba hiyo hiyo na kanuni za chama, tukachukua utaratibu wa dharura, na jambo hilo mahakama imethibitisha.
kidharura?
Uamuzi wa mahakama wa karibuni umethibitisha ulikuwa ni utaratibu sahihi, yani kwamba Chadema ilifuata katiba yake na kanuni zake kushughulikia shauri la dharura, kwa sababu hiyo ni kati ya mambo waliolalamikia.
Yes.
Walalamikia wa kuitwa kujieleza, mahakama imesema waliitwa wakakataa. Walalamikia kwamba ulitumika utaratibu wa dharura, mahakama imethibitisha ilikuwa ni halali kwa utaratibu wa dharura kutumika. Kwa hiyo kwenye jicho la sheria, kwenye jicho la haki, Sisi tulifuata sheria, tulifuata haki, tulifuata taratibu zote. Sasa ni mamlaka tu hizi zinazowalinda za spika na wengine kuchukua hatua. Sisi tumeshamaliza kwa upande wetu.
La mwisho, kamati kuu ya Chadema sio mamlaka ya nidhamu ya mwenyekiti wa BAWACHA. Mamlaka yake ya nidhamu ni baraza kuu, na mamlaka ya rufaa ya mwenyekiti wa BAWACHA ni mkutano mkuu. Yale mamlaka ya kumfukuza Halima Mdee mwenyekiti wa BAWACHA, sisi ya Chadema iliyapata wapi?
Aliyekuambia kwamba kamati kuu ya Chadema haina mamlaka, haijui katiba ya Chadema wala hajui kanuni za Chadema, akwambie ni kifungu kipi cha katiba au kanuni ya Chadema inasema mwenyekiti wa BAWACHA mamlaka yake ni baraza kuu la chama. Mtu pekee ambaye mamlaka yake ni baraza kuu na mkutano mkuu ni mwenyekiti wa chama taifa, kwa sababu anachaguliwa na mkutano mkuu. Kamati kuu ya chama ndio chombo kinachoyasimamia mabaraza, kina uwezo wa kumfukuza wanachama kiongozi wa baraza lolote akienda kinyume na katiba ya Chadema, na ndivyo ilivyofanyika kwa Halima Mdee. Kwa hiyo hakuna kifungu chochote cha katiba ya Chadema ambacho kilikiukwa. Mamlaka yao nidhamu ni kamati kuu.
Tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali wa kikao hiki cha kupokea maoni ya marekebisho ya zile miswada ya sheria tatu. Mbele yangu hapa nina mtu ambaye amejitambulisha, spika wa Bunge la Wananchi, naibu spika wa Bunge la Wananchi.
Naibu Spika.
Hebu jitambulishe vizuri rasmi, alafu tuambie hilo Bunge la Wananchi ni nini na huku ndani umetuletea nini?
Sawa, nashukuru. Kwa majina naitwa Lumola Steven Maziku Kahumbi, ni naibu spika wa Bunge la Wananchi. Kama ulivyouliza Bunge la Wananchi ni nini, mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ilipelekea Chadema tupate mwakilishi mmoja ambaye ni Mheshimiwa Aida Khenani. Kwa hiyo msingi wa Bunge la Wananchi ndio ulipoanzia kwamba baada ya kuwa sasa Chadema haina uwakilishi bungeni, tunafanyaje ili tuendelee kubaki kwa wananchi? Kwa maana maazimio ya Baraza Kuu la Mei 2022 yakawa kwamba wale walioteuliwa na kamati kuu ya chama kuwa wagombea kwenye majimbo yao wahesabike kuwa ni wabunge wa Bunge la Wananchi. Kwa hiyo likaundwa na spika wa kwanza akawa Mheshimiwa Peter Simon Msigwa wa muda mfupi, afu baadaye akaja Mama Celestine Simba, na ukaja uchaguzi wa mwaka juzi mwishoni ambao ndo kanichagua mimi kama naibu spika na Madam Susan Lyimo kama spika wa Bunge la Wananchi.
Asante sana.
Lakini lengo lilikuwa tu ni kuisaidia ni task force ya ofisi ya katibu mkuu wa chama ambayo inakiunganisha, kwa maana sisi ni kama consultant kwa ofisi ya katibu mkuu, tunakiunganisha chama na wananchi.
Safi kabisa.
Yeah.
Maoni yenu nyinyi sasa kama Bunge la Wananchi kwenye hizi sheria kwa kifupi sana ni yepi?
Asante. Sisi kama Bunge la Wananchi kwanza tulipitia miswada yote mitatu, mswada wa Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ambao una vifungu 28, mswada wa sheria ya vyama vya siasa ambao una vifungu 30, pamoja na mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ambao una vifungu 168. Tulipitia yote kwa kina. Kwa hiyo wito wetu sisi ulikuwa direct kwamba tunamuomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa nafasi yake alianza huu mchakato vizuri yeye mwenyewe, na alianza na vyama vingine, baadaye akaunda kikosi kazi, lakini akagundua kuna chama amekiacha nyuma, chama kikuu cha upinzani Chadema. Tukaingia kwenye vikao vya maridhiano baina ya serikali, CCM na Chadema ambavyo vimefanyika mfululizo kwa mwaka mzima. Mheshimiwa Rais ana mapendekezo mengi mezani kwake, likiwemo pendekezo la kikosi kazi, mapendekezo ya TCD na mapendekezo ya Chadema. Kama kakaangu Mayalla, rais angechukua hata pendekezo la kikosi kazi, yale mapendekezo, huu mswada ungekuwa na mambo mengi sana, hii miswada mitatu ingekuwa na mambo mengi sana ambayo yangefanya mabadiliko. Lakini tunasikitika kusema kwamba kama kuna badiliko ambalo kwa mtu ambaye ameshiriki chaguzi kama mimi, ameingia ground, anajua yale mazingira, atakubaliana na mimi kwamba kitu pekee kilichobadilika ni kwamba sasa wagombea wa ubunge na udiwani hawatopita bila kupingwa. Lakini mambo mengine yote vile yalivyo, kwanza hayatoi uhuru kwa tume, lakini hayaakisi mabadiliko kutokana na mambo ambayo yamekuwa tukiyalalamikia kwa miaka yote kwenye uchaguzi.
Watazamaji, huyu kijana jana wakati anafanya presentation nilimsikiliza Naamini usiamini, ni mmoja wa vijana ambao ni hazina kubwa kwa taifa hili, kwa sababu nimeisikia njia aliyopita, mapambano aliyopambana nayo, watu walioshikana, waliokabana nao, na mpaka sasa hivi amesimama. Mimi naamini mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama msikivu, atazisikia sauti za wananchi ambazo ziko nje ya vyombo vyake. Moja ya sauti hizo ni sauti zinazopita katika kipindi hiki cha Kwa Maslahi ya Taifa. Hivyo ndivyo wananchi wanavyosema.
Na Pascal Mayalla, Mayalla Pascal, karibu.
Asante mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Naomba kujitambulisha rasmi tu kwamba jina langu naitwa Advocate Pascal Mayalla, ni mwandishi wa habari, mtangazaji, mwanasheria, wakili, memba wa TLS na ni memba wa Jukwaa la Wahariri, na kwa sasa hivi nimejikita kwenye kutoa elimu ya katiba, sheria na haki kupitia Channel 10 kila siku za Jumapili saa 3 usiku mtakiona na hiki kipindi kikirushwa. Nitoe pongezi kwako mwenyekiti kwa kutoa uwanja mpana namna hii wa watu kutoa maoni, na nitoe pia pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuunda kile kikosi kazi ambacho kimetuletea hizi sheria. Sasa hoja zako mimi nitaziweka kwenye point form, zitakuwa na point form fupi fupi. Naomba umenipa taarifa njema, kuna wale wanasheria, ndugu zangu wanasheria, naomba mtanotice tu pointi zangu ili tusilete mjadala wa kisheria, kwa sababu hapa si wote ni wanasheria. Mwenyekiti, nilikuwa naomba kwenye hizi sheria, kufanya kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Haya ni maneno ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Sasa ile sheria ya uchaguzi ambayo tunakwenda kuibadili na kuleta sheria mpya, sheria ile ina makosa ya kiubatili. Kuna makosa yalifanyika kwenye ile sheria, ndio maana nimeambiwa na sheria mnotice, wala nisiyaseme hayo makosa ili nisilete mjadala mpana zaidi. Kwa vile sheria ile ilikuwa ina makosa na yale makosa ni makosa ya ubatili, mahakama ikatamka baadhi ya vipengele ni batili. Tangu lile tangazo la mahakama kutamkwa ule ubatili, japo serikali ilikata rufaa haikushinda, ikaenda mpaka mahakama kuu ya rufaa haikushinda, ila mahakama kuu ya rufaa ikalirudisha bungeni kwamba kwa vile ubatili umefanywa na bunge, basi bunge ndio litaondoa huo ubatili. Mengine mnayoyaleta ni mazuri.
Ndugu Advocate Pascal Mayalla, mwanahabari, wakili, mtangazaji na mjumbe wa TEF na memba wa TCS na TLS.
Na TLS. Na TLS.
Naomba zingatia kanuni za mijadala yetu, au nenda kifungu kwa kifungu, au tuambie kifungu hiki kinavunja katiba iliyopo na ujustify huo uvunjaji.
Asante. Basi jamani, naanza, tunakwenda kwenye vifungu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 5 imetoa haki kwa kila Mtanzania anayetimiza umri wa miaka 18 ana uhuru wa kuchagua viongozi anaowapenda. Ule uhuru ni haki mahususi imetolewa ndani ya katiba ili yule Mtanzania mwenye miaka 18 amchague kiongozi yoyote anayempenda. Katiba hiyo hiyo ibara ya 21 imetoa uhuru kwa kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 21 ana uhuru, ana haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi toka serikali ya mtaa mpaka serikali kuu bila kuwekewa shuruti jingine lolote. Hiyo ndio dhima ya mtunga katiba alipoitunga katiba ya Tanzania ya mwaka 1977. Yaani ilikuwa ndio hiyo, hivyo vifungu viwili. Sasa ndio hapo nilipolalia.
Sasa hapo umeenda vizuri sana. Sasa tupeleke kwenye sheria. Wapi sheria haijaendana na katiba? Katika hizi sheria nne tunazozishughulikia, sheria ipi na kifungu kipi Kinavunjwa au kinavunja hiyo katiba kama ulivyoisoma, kama ulivyoisema vizuri sana.
Asante sana. Sasa kama alivyoniongoza mwenyekiti kwenye hivyo vifungu viwili cha 21 na cha 5 vikachomekwa vipande vifungu ambavyo vinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile haki ya kila Mtanzania kugombea iliyotolewa na ibara ya 21 ikaja kunyofolewa na ibara nyingine, likawekwa sharti kwamba ili Mtanzania agombee nafasi yote ya uongozi sharti adhaminiwe na chama cha siasa. Sasa ile hoja ya kudhaminiwa na chama cha siasa, Mahakama Kuu ikatangaza kwamba ile inakwenda kinyume cha katiba na ikataka iondolewe.
Mimi naitwa Francisca Mboya na nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kutoa maoni. Nimefurahi, nimefarijika sana kuona ambavyo watu wana kiu ya kusema na wakasikilizwa.
Wewe umetokea kwenye taasisi gani, Francisca Mboya?
Aha. Mimi nimetoka asasi naitwa Ladies Joint Forum na ni asasi ya kuwezesha wanawake kwenye maeneo ya uchumi, afya pamoja na uongozi. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kujifunza na nimefurahia sana mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi. Ni kwa mara ya kwanza nadhani tangu mwaka 95 wakati wameanza uchaguzi wa mwanzo wa vyama vingi, wengine tulikuwa wadogo sana, hatukupata nafasi ya kutoa maoni, hatukupata nafasi ya kuwa sehemu ya hii michakato ya utengenezaji wa sheria. Kwa hiyo kwa kuwa sehemu ya huu mchakato wangu mimi ni furaha na faraja sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante.
Kama mlivyomsikia huyo binti Francisca Mboya, hiki kinachofanywa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kutunga baadhi ya sheria zenye maslahi makubwa kwa taifa, wanawaalika kila watu, kila sekta. Hapa ndani wako mpaka wananchi wa kawaida, wako mpaka wa machinga, wako mpaka wale watu wa darasa la saba, wako mpaka maprofesa wa chuo kikuu, na maoni yote kuhusiana na hizi sheria yanapokelewa. Na kwa ushiriki huu tumefikia mwisho wa kipindi kwa siku hii ya kwanza ya leo. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Kwa Maslahi ya Taifa, tukizungumzia kuhusiana na maoni ya wananchi mbalimbali kuhusiana na hii miswada mitatu ya sheria ambayo inakwenda sasa kutungiwa sheria, ikiwa hii ndio hatua ya mwisho ya maoni ya kamati ya Bunge ya Sheria na Katiba, na baada ya hapo wanaunyoosha, ukiingia bungeni ukiibuka tayari ni sheria. Kwa niaba ya Chief Cameraman wangu Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.